Mtakatifu uwe pamoja nasi Bwana, tupe kusikia. Fungua masikio yetu ya rohoni, fungua Bwana, fungua macho yetu Bwana yakutazame wewe, masikio yetu Bwana, sikio nasema nini? Tusaidie Roho Mtakatifu, tufundishe, tueleweshe, tujulishe. Baba, tuko hapa wanao wa kike na wa kiume, tunasema asante, tuko tayari Yesu, amen.
Pigia Bwana Yesu mikono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu anatupenda. Amen.
Amen.
Mungu akikupenda hata watu wakuchukie. Mungu yeye ashakupenda tu. Wavimbe wapasuke, wewe tu na Mungu. Amen. Kitu kikubwa ni kujulikana na Mungu. Ujue kama Mungu yupo na mimi. Hata watu wanasema Mungu yupo na mimi. Usiende njiani kumbe mumwacha Mungu nyumbani. Usiende barabarani kumbe Mungu anabaki nyuma. Huo unauliza niko na wewe hapa, yatanipata tutapambana nayo na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tulitembea na maneno mangapi wiki hii? Matatu. Kufanyaje?
Kutubu, kumtumikia Mungu, na kutoa.
Kutubu, kutumikia Mungu Na kumtolea Mungu. Nakwambia ukitumika bila kutoa mbingu hauendi. Nikakwambia ukitubu bila kutoa hauendi. Ukitubu hautumiki hauendi. Hey, itakuwa ni hatari. Kuna mtu anaibaka tu hajui kutoa. Mungu atuhurumie. Amen. Acha tufungue neno la Mungu. Twende maneno yetu na ushuhuda na pamoja na maneno ya Mungu na ile neno la tatu iliyobaki. Tufungue na kitabu cha Wakorintho wa pili, nyaraka za Paulo kwa Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10 inasema, Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Ndiyo. Amen. Mungu atuhurumie. Hivi mmeelewa hili neno? Rudia.
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu.
Imetupasa sisi sote kusimama mbele ya kiti cha hukumu
cha Kristo.
Cha Kristo. Tuko hapa kwenye mwili, lakini dunia yote itasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Hapana kiti cha Mungu, cha Kristo. Unanielewa? Mungu Yesu ndo ataambia Mungu watu hawa wamekuja. Yeye ndo atatutambulisha mbele za Baba. Kwa sababu yeye ndo alikuja duniani kututafuta. Mungu alikuwa anajua Israeli tu. Mungu hakujui wewe. Anayekujua ni nani? Ni Yesu alikufia msalabani. Yesu anasema hivi, atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Atakayenikufuru mimi atasamehewa. Jiulize kuna nini hapo? Kwa sababu aliyesikia maumivu yako ya kukuzaa ni Yesu. Na katoto kakifanya kosa anayesikia uchungu ni mama. Baba anasema fukuza, piga. Mama anasema mtoto wangu tulia, baba atakuua. Baba anasema kwa nini wamtemeka mtoto? Mama alisikiaka uchungu. Wewe baba hujabeba mimba tumboni, sikia namna mimi mtoto anauma. Mimi anauma mpaka unasikia masikio yanalia. Unakia sikia masikio yanafunga. Pa! Unasikia sikia jogoo za kuzimu zinawika, katoto kamezaliwa. Sasa unaona mtoto yuko hapo tu, piga. Kanyaga katoto. Mama anasema Mungu wangu mwanangu. Yeye hata mtoto wake ni mwizi, ni mtoto wake tu. Lakini wewe baba uliona tu mtoto yuko hapo, unaona ni kitoto, haujui kimetokea wapi. Mke wako ameshazaa, eh. Haujui wewe uko unasema tandika kwa katoto, ndani mwangu utakuwa likazaa. Biblia inasema sasa mama atazaa kwa uchungu, kwa mateso, na mwanaume atafute kwa jasho. Ndio maana mwanaume asiyetafuta huyo ni mwanamke. Kwa sababu anachukua madaraka anampatia, anampa mwanamke. Yesu ndo tutasimama mbele ya kiti cha Yesu. Mnanielewa? Kila mtu atasimama, Yesu aanze kusema Baba watu hao. Twende sasa.
Ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili.
Kila mtu apokee yale aliyoyatenda kwa mwili. Ndio maana mimi nikisema natumika sijali. Mimi natumika kwa sababu ndalipwa na Mungu. Na kwenye sikufanya vizuri, Mungu ataniambia haukufanyaka vizuri. Ulipaka mafuta. Kila siku naambia wachungaji wangu, mnapoonya watu onya. Bakiana na washirika wawili wenyewe utabeba mbinguni kuliko kubeba kanisa nzima yenyewe haionyeki. Amen. Juu washirika wa siku hizi hawataki waambie watu wenzangu, wanataka waambie tu utabarikiwa, tu utabarikiwa na una kazi. Paulo anasema asiyetumika asile. Sasa huna kazi. Nimekuona utapata gari, utapata gari ya wapi? Acha kudanganywa na manabii za uongo. Fanya kazi, tafuta. Amen. Tuko pamoja. Malizia dada.
Kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Kama ni mema wala mabaya. Wewe nilikwambia hivi, kama utaendelea mja dunia endelea. Na utaendelea mema endelea. Kila mtu atalipwa. Mimi hapa napambana na hii vidonda ili nione uzima wa milele. Na niko namwambia Mungu hakuna siku usiniache nisije nikakutanana na ule mchawi motoni. Acha na mimi nikawa niko mraa ya mbingu, mchawi akiwa kwenye moto. Iwe maombi yako hiyo. Sije kukutanana na adui anayekusema na kusengenya. Kuna watu wataenda motoni walungulie tu bure kweli. Uende motoni ukalunguzwa na moto na hakuna kinyo ulikula duniani. Sijui kama hili neno linaeleweka. Kuna watu wataenda motoni waende walungulie bure. Maana unachomewa bure. Wewe haukuiba, uliiba moja ya kumi tu cha kumi kanisani. Mwizi aliyeiba mitaani anabeba magari za watu, na wewe uliiba kanisani. Mwizi wa moja wa kumi, mwizi wa kikumi, na wewe uko motoni. Mungu aliniambia utangazie kanisa, makanisa yoyote mshirika asiyetoa, anayeiba kikumi, huyo haendi. Asema mwizi wa kanisani wewe ndio watangazie. Muulize mwenzako, wewe ni mwizi? Mungu atuhurumie. Tutadhihirishwa mbele cha kiti cha Kristo. Amen. Bwana mwenyewe tatoa ripoti na kusoma majina. Bwana mwenyewe atatoa ripoti na kusoma majina. Yesu mwenyewe atasimama na kitabu mbele za Mungu. Anaambia Mungu, Baba, niko hapa na kitabu. Mwenyewe utasikia jina lake, tupa motoni. Anaanza soma soma jina moja moja. Fulani, abe. Fulani, naam. Fulani, wote wanakusanyika. Sasa wewe unaanza fikiri Mungu kwa jina langu wasikae sisikii. Kwa sababu kwenye kiti chake ndio ataanza tafuta wale watu. Mnanielewa? Kama jina lako halikuandikwa, utakuwa wapi? Mungu aturehemu sana. Amen. Tunaendelea kutangaza kila watu waishi vizuri. Maisha yangu katika shida nimepitia, nimeona ukuu wa Mungu kwa njia ya utoaji sana. Siku moja naenda ubiri, narudi, kuna dada mmoja maisha yake ya hivyo hivyo, hana wazazi, ni mama wa miaka kama vile miaka 40 kabisa, lakini alizitunza sana. Nikamwambia kama utapata mchumba nitakupa kitenge. Alikuwa na mtu anaongea naye, ule mtu vikaisha, sikumpa kile kitenge na nikarudi nacho.
Nilipofika mjini nikalala, nikaamuka, nikasikia kichwa, nikasikia mwili, nikasikia joto, nikalala, siamuki. Asubuhi naumwa tu. Wenzetu wakaniambia wewe haunywi dawa na hivyo hautoki ndani, tutaenda muita mchungaji usije ukafa hapa. Nikamwambia msiniite mchungaji, ndapona tu. Mimi nazoea nikiugua namuomba Mungu. Kaambia Mungu niponye. Nikaomba, nikaomba. Malaika akaja akaniomba akaniambia hivi, wewe si unalilia kupona, chukua kile kitenge kenye ulileta kumbariki ule dada, kichukue kikuponye. Nikasema sasa ndafanyaje? Mimi nilikuwa namwahidi akiolewa. Sasa hakuolewa tena. Mungu akaniambia ahadi ni ahadi, ungemwachia tu. Nakwambia hauponi, hiyo ahadi paki na kusubiri mbele ya kiti cha enzi. Nikasema sasa nifanyeje? Nikachukua nikasema siku ndamuona huyu dada nitampa. Nikakaa nikapona. Nikaendelea kutunza kile kitenge. Kile nikakipana, nikapata kingine nikakitunza. Mwaka ukapita, miaka miwili, nikaja Tanzania nikahubiri, nikarudi, miaka mitatu, mwaka wa 5 nikamkuta barabarani. Juu alikuwa mikoa mingine, mimi niko mkoa mwingine. Kaniambia Lecho unapotea, nikasema nipo. Nikamwambia dada, unisaidie hapa hapa barabarani, napambana na wewe. Napambana na wewe, nakupeleka pale napoishi. Nenda uchukue kitenge chako, sitakosa mbingu juu ya kitenge. Nilikuahidi nikaishi, nikashindwa kukuachia. Akaniambia mbona kule nyumbani niko haraka? Nikasema uwe haraka, wewe unaenda na mimi. Ndio chukua kitenge chako. Nikampa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maneno ya Ukristo. Amen. Tunaingia kwenye kiingilio. Kabla sijasoma vitabu, nikudokeze sasa kidogo maisha yangu ya ushuhuda. Nitakuja kumalizia nyuma. Niliishia fasi nasema tumbo inavimba, si ndio? Kizazi kinatoka nje, kinafunga choo kubwa na choo ndogo. Maana ninapotembea, ninaposimama, tumbo iko hivi. Mwili wa mtumbo unatoka nje, unaning'inia chini nje. Tumbo naye inaendelea nasukuma tu, niko hivi. Hii shingo yangu na hii mishipa wakavuta wakaweka kwenye tumbo. Hii mishipa yote na tumbo tena kwa hivi. Nikabaki nikiwa hivi tu. Ukiniangalia unasema kama nitakufa leo. Ukiniangalia unasema huyu ni mzee wa miaka 100 na kitu. Mwenyewe akaniona mbia aka kazee. Mpaka siku moja tuko kwenye vita. Au watu wabaya wanakuja wanatuzunguka. Walipotuzunguka wakaingia. Wakaanza piga watu na kuua watu. Mimi wakanikuta. Sasa mimi silikuwa naomba kufa. Nikawaza hivi nimeteseka na mwili, na hapo mwili wangu ulikuwa ukininyota hivi sitasikia. Ukinyota hivi sitasikia. Mwili iliuma, nikaugua, kisha nikachoka na kuuma kukaisha, nikabaki saa vile kama vile nini ile gazi, nikabaki saa vile gazi. Ukinikata sitasikia. Maana damu ikasimama kutembea. Damu ikitembea si ndio inaleta unasikia maumivu. Damu ikasimama kutembea mwili wako, ukininyota sitasikia. Nikabaki hivyo. Nia yangu niko namwambia Mungu, kumbuka uimbaji. Ule mwanaume akasema nenda kwenu. Mama yangu amekuloga. Nikamwambia hapana, mimi ndakufa tu mpaka nizike, sitaki niachike. Akaniambia hujaachika, hauwezi ukauguzwa na aliyekuloga. Nenda kwenu. Nikasema niende kwetu kwa nini? Akaita wa kwetu akamwambia mpeleke. Baba akanibeba na mama. Mama yangu kwa sasa na baba bashafariki. Nikaenda. Nikatoka mkono wa kwetu. Baba mume wangu akasema hivi, mumulei akipona mtarudisha. Lakini nikimwachia hapa, mtoto wa kwanza amefariki. Wa pili na watatu tulikuwa tumebaki nao. Wote kwa mwezi mmoja tumezika watoto. Huyu naye atafariki. Mama yangu anaua, ananiuia watoto, anataka niuia mke wangu. Nenda kwenu. Nikaacha namwambia hivi, mama si mchawi. Akaniambia wewe nenda tu, mimi nishajua mamangu ni mchawi. Nikaondoka nikaenda kwetu. Ndo sasa huko kwetu ndo mwili unazidi kuvimba. Kilichotokea, baba alikuja kujitambua. Baba akaniambia hivi, mwanangu, Aliyekuloga nitaenda nimuue na mapanga. Nikamwambia unajua mchawi ni nani? Akaniambia mchawi ni mamako mkwe. Nikasema mama Mungu hajaniloga, aliyeniloga wewe na mchungaji na mama na watoto wako au wa kiume. Kaka yangu alikuwa mwalimu wa kanisa. Nikasema hao ndio walioniloga ninyi. Tumekulogaje? Nikasema haukumbuki? Mungu aliniambia usiolewe, ndoa hii si yako. Ukaniambia niolewe tu. Mungu akasema unaendea namba haiko yako, utateseka, utalogwa, watakupologe, ukikataa kulogwa utaloga. Nikawaambia, nikasema wametabiri uongo. Leo unaanza sema mama mkwe ni mchawi. Mama mkwe haiko mchawi. Mama mkwe alipokea. Mimi ningeacha kujibeba huko. Singelogwa. Kujipeleka peleka mnanisukuma. Mnapenda amani. Ndio maana nimelogwa. Mungu atusamehe. Baba akapiga magoti. Akasema Mungu nisamehe, nilikosea. Mama akasema Mungu nisamehe, nilikosea. Bakaomba msamaha. Nilikuwa niliomba kifo. Sasa maisha yangu ninathamini Mungu kuliko vingine vitu. Nilipoona baba yangu anaomba msamaha, maisha jua kama ni Mungu alikuwa amekataa. Nika hapo niko mautiuti hapo. Kusema nisimame basimamishe. Kusema bageuze. Ndio hapo huyo mtu mmoja akanikuta hapo anakata watu mapanga na silaha wanazo wanauana. Waliponiona tumbo inavimba, niko natembea hapo waisha piga mama yangu hapa, damu inatiririka, baba yangu wanapiga wanapeleka waende bachinje. Hapo mimi na wananiangalia nawaambia simu ni yule tu hivi tu. Wakaangalia simuangalia kazehe. Hiyo tu. Hivyo ndio waliongea. Hii mwili unaiogesha, unaipaka haijauma. Subiri chungulie kaburi. Subiri chungulie kuzimu, ngoja tu. Utasema mwenyewe mama Raheli alikuwa anasema hivi. Utaniambia. Hii mwili mimi niliona kaburi hivi. Nikaona safari zinaendelea. Lakini nikamwambia Mungu hivi, hivi wazazi wametubu, wamekuelewa wewe ni Mungu. Baba, hii haya majaribu, haya magonjwa hayakushinda. Wachawi hivi walibeba nafsi yangu, wakaipeleka kwenye mto, wakaniweka kwenye chupa, wakaniacha huko mtoni. Mimi naishi na hiki kingozi au wanaishi na nafsi yangu. Wanasubiri nifanye nini? Nikate roho yangu ikatike huko kwetu, huku wachukue ile nafsi wanayo. Nikamwambia Mungu, nikifariki wachawi watacheka. Aliyeniloga watampandisha cheo. Sasa wewe utafadhaika. Kuzimu watacheka. Sasa chagua. Amen. Nikamwambia Mungu, chagua kufa kwangu ama mimi nipone nishuhudie makanisani. Mbingu zikakaa kwenye kiti. Zikaanza liongelele. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya kikao kia baraza ya mbinguni. Wakasema hili neno ni ngumu jameni. Leo amesema vitu chague. Kuzimu kuheshimike ama Mungu aheshimike. Mungu anasikiaka maombi. Kama mtu ni mwenye haki, Mungu anasikia. Nikamwambia Mungu, ukiniponya tu hapa, nikipona tu hapa, nitaimba. Nitaambia waimbaji kama uimbaji unaponya. Kwa sababu mimi sikuwa mtu yoyote, sikuwa shemasi wa kanisani, nilikuwa mwimbaji mgongaji. Nilikuwa naambia Mungu, kumbuka uimbaji tu. Kwa sababu nikifariki na wachawi walinitafuta sana. Nilizaa mtoto wa niliolewa nikaanza logwa. Nikazaa mtoto wa kwanza na logwa. Mtoto wa pili na logwa, silogeki. Mtoto wa tatu na logwa, silogeki. Kichwa hakiumi, miguu haiumi. Tembea na Mungu ukiwa na nguvu. Wakasema huyu inabidi tumwekee chakula kibaya, tuchukue kitofu cha mtu aliyefariki tukiweke kwenye chakula kiende kishuke mkitofu chake. Mnanielewa? Sasa mimi naishi nao, nakula nao, naishi kwetu Kubukwe, nalala kwa mule kwenye nyumba yangu, asubuhi naamkia kula. Sijui kama umeroga usiku, Mungu akawaruhusu mfanye.
Mimi nakula, nikuja kujikuta tu tumbo inaanza vimba, miguu, kichwa kinavimba. Mume wangu akaanza niangalia. Nakwambia ukiolewa na namba ya Vodacom na haiko Airtel. Hiyo Airtel uliolewa nayo inakucheka, kumbuka nyuma, kumbe Voda ilikuwa nzuri. Kumbe uisha ugua, mtu anashituka, kumbe nimekuwa na mwanamke mzuri. Nimeugua, mwanaume anaanza lini? Nikamwangalia nikamwambia unalia nini? Sasa mke wangu, sitapataka mke kama na wewe. Juu mimi wanamke wa, na ndio maana mbingu zilinitetea. Mimi mniongee na mume wangu, munisemeseme. Ama nimkasirikie. Yeye anatukana, yeye anatoka tu, anatoka kwenye anatoka. Mama anaanza maneno. Mke wako ndio hivyo alivyo. Mwanamke ulioa si mwanamke mzuri, mwanamke wa kusumbua. Amefanya nini tena? Angalia, ameenda njiani akaanza imba imba. Juu nilikuwa niko shambani naanza imba tu. Niko barabarani natoka shambani naanza imba, Bwana Yesu ni wangu wa uzima wa hivyo tu. Nikiona watu na nyamaza. Sasa kumbe ile ninapoimba hata wakituma uchawi shambani haushiki. Hey, nikiwa njiani ninapoimba vile bakitege nenda na kanyaga. Yesu ni wangu wa uzima wa hey, wa uzima. Hivyo Mungu naona toa mapepo na mizimu. Wanasema mbona huyu mtu ni hatari. Ndio Mungu anasema huyu mwanamke anaendaka na imba imba. Kwanza akitoka shambani anaacha kichunga kwanza chini. Anaimba. Mwanaume anakuja na mbele. Wewe uko mtu gani? Unaimba imba. Huko anafoka. Namwangalia. Naambia maji haya oga. Sitaoga. Mume wangu sio chakula. Siri. Naambia chakula unanizilia ni cha mama yako. Sijapiga, yeye anazilia mama yake. Leta hapa nile. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ukiwa mpole, Mungu anakusaidia. Sasa kinachotokea, nampa maji kaoge, siogi. Anaambia mume wangu, baba mzuri kama wewe, bali na miguu ya hivi naleta baseni. Nachukua ile miguu. Sasa kataa kuoga mwili wote. Na kama chukua hivyo hivyo naweka miguu yako kwenye nani. Naanza osha mume wangu na miguu mizuri kweli. Anasema wewe kwa nini ukasirika? Nasema mume wangu nitakasirika na wewe ndio mume wangu. Ukiwa na Vodacom ukaolewa na Airtel, jipange. Panga mpaka tapangika. Mwanaume anunui nguo. Mimi nikikuta suruali nzuri sokoni naleta. Huku amepakizwa maneno na mama, kapige kapige. Yesu ameweka akili ya kupiga. Nimeleta shitesi, nimeleta kiatu, nimeleta suruali. Amekasirika na mimi naingia nafichika kwanza mama. Akianza ingia sasa tunaingia nyumba yetu. Uko mtu gani? Anambia baba, nimekuletea suruali nzuri. Anaacha kwanza kusema. Kujenga ndoa ukiona kuna mwanaume asiyeeleweka, sasa wewe eleweka tu. Una mwanaume hafanyi kazi, fanya kazi, umulishe, mvalishe, Mungu atakulipa. Tutasimama mbele ya kiti cha hukumu tukitoa, kila mmoja atoe mambo yake ya mabaya ama mazuri. Banakwambia usilipe ubaya. Wewe uko mtu ni mubaya, mlipe wema. Baba aemei, baba aeleweki. Mungu unakibalisha tu kibaba, kipe chakula kishibe tu. Kibebe hivyo hivyo mpaka siku kitaenda mbinguni. Usiache mume wako kwa sababu mume mwenyewe haeleweki, mimi ndio nishakuwa majukumu ya ndoa. Hey! Mungu aliona kikibaba kieleweki, kioa mwanamke wa kueleweka ili wajenge. Juu wavivu wawili wakioana watoto watakufa njaa. Amen. Hicho ndio kinatuma ndoa nyingi zina. Mimi naacha tu mwanaume haeleweki, mwanaume hajitambui. Mimi ndio wakumulisha, mulishe. Mungu aliyekupa yeye alijua hilo. Yeah, kumbe hujui. Mungu hawezi kaleta watu wawili wenye kueleweka. Anaona huyu anasema sana huyu. Labda anaitwa mwanamke mwenye hajui kusema nimpe huyu. Huyu Sana nitaleta mwanaume mwenyewe asemaje. Baba anasimama anasema mpaka kinywa kinafika huko. Baba na anasema baba na anasema, baba na anasema Mungu wangu, acha tu nitoke nikae nje. Watu nao wanaanza sema huyu baba huyu mwanamke aisha kampiga kwenye kachungu. Huyu baba asema. Kumbe ndio Mungu aliwafanya hivyo. Wakai wawili hawezi kukaa pamoja. Kumbe amuelewaki. Huyu aliyekupa huyo, kaa naye hivyo hivyo. Mungu aliona hivyo. Wewe ndio utamweza kumfikisha mbinguni. Sasa akisema na unasema mnayabomoa. Akisema unanyamaza, umesema sana, kunywa maji ya baridi. Tuliza sasa maji ya baridi. Umesema sana, kunywa maji ya baridi. Mungu wangu nakauka mpaka koo. Mwanamke atasema. Tena nikwambia ukitaka kuoa wanawake wembamba. Wanawake wembamba wanasema. Wanawake wembamba wanasema oh, mwanamke mnene akisema anasema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Ninasema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenzetu anaanza kuhangaika sasa. Hivi sasa nimejiondokea na tumbo yangu imevimba. Akakaa, akakaa, akaja akaona sipone. Mke wangu tufanye hivi, mama ananiambia nioe. Siwezi nikapata mwanamke kama wewe. Nikamwambia uamuzi ni wako. Nasubiri nitapona. Nikamwambia wewe unaona nitapona? Tumbo ishavimba. Na niko nje mwili wa mtumbo. Shingo nishakuwa tu hivi. Maana mimi nahesabiaka tu nyota. Hivi tu mimi, hivi tu. Na sionaki tena watu wa duniani sana. Nilikuwa naanza ona tu wa malaika. Malaika wanaimba mwanga, naona wanaenda wanafanya hivyo wanazunguka. Wenzetu hawaoni, mimi niko naona tu hivi. Mara kidogo naona kaburi wanachimba, wanachimba. Wanasema tutamzika. Ninaona watu wanakuja wengi, watu wa wako lakini hawaoni, mimi ndio niko naona. Nilikuwa nishakuwa tu mfu. Nafsi yangu ilishindikana tu kuchomoa hii kwenye uso hii. Ndio iliwashinda kutoa. Lakini viungo vyote vilikuwa vishakufa. Wakasema sema, nikaona watu wanakuja ni wengi. Babangu anakaa, watu wanakaa, lakini ewa hawaoni, mimi ndio niko naona. Wa kufariki ndio wanaonaga, wengine hawaonagi. Ndio unasikia hapo nakwambia, watu hapa hapa. Wewe unasema mimi siwaoni. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana hii mwili hii usisumbue na kupotezea kwa dunia. Amina. Amina. Wanachimba ile shimo, ile kaburi. Nikasikia wanaitana, aseme tumsukume. Tukiweza tukadumbukiza kwa hiyo shimo, kule kwa wanakata roho. Si wako na nafsi? Ile nafsi ndio kanasukuma mimi nitumbukie humo kwenye shimo. Ni wengi kweli. Muda wanasukuma hivi, ninasema hivi. Hapo ninaposema sema kwa jina la Yesu. Ninapokuwa vile huko nasukuma nitumbukie huku huku, wazazi wangu na majirani washakusanyika. Ule mtu anaanza hapa, anataka kata roho. Hapo pumzi zinaanza. Wanaanza kushika shika. Huyu mtu anakufa leo. Kumbe mimi huku niko napambana na kile kifo. Ile sana pambana, mbingu nazo zinasema hapana. Huyu akifariki Mungu hataheshimika. Malaika pambeni huko chini ya jua. Jua kila mtu na dhambi zake. Najua kama walikuwa wanatuma malaika Mikaeli, ndio walikuwa wanapambana vita kwa shida nyingi. Wewe mpambane kwa mtu muhakikishe hafi. Sasa wakati wanasema wasukume, mimi niko naona, lakini wazazi wananishikilia tu. Mimi hawajui kama na vita gani. Nakuja kuona kidogo hii mikono yangu, mkono mmoja unalefuka na kuwa kule. Hii ingine inarefuka mpaka huko. Bako nyuma sana sana niende huko kwenye shimo. Mimi mikono yangu yote naishika hivi. Na wachukua hivi nyuma yangu. Wote nawaleta. Sikia ukuu wa Mungu na nguvu za Mungu. Nawaleta kwa jina la Yesu Kristo, hakuna kufa kwa jina la Yesu. Na nakuja kuona nadumbukiza mwa ile shimo. Nashituka nakuta washashikilia hapa. Watu wanasema Mungu wangu amerudi tena. Amerudi tena. Usiwache kupambana na kifo kile ni mama. Vaa nguvu za Mungu. Hakikisha Yesu anakaa kwenye damu, anakaa kwenye minyofu, anakaa kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye bongo. Na kale Kinani hivi kinakufa mpaka Yesu aingie humo.
Kwenye mhongo.
Yesu akikaa mule, naambia mchawi roga.
Mhongo.
Amina. Tuko na kijana wetu mmoja anasema aliniambia hivi, dada, nimeona Mungu na mimi ni ushuhuda wangu. Nikamwambia uliona nini? Huyo kijana ni msimamizi wa maombi. Aseme tulikuwa tunakaa, wakaja wakupiga masasi, wakafunga ile mji wote, wakaanza kuua watu. Yeye walikuwa kwenye chumba ya maombi, wakatoka nje. Walipotoka nje, maadui walitokea huko. Ule baba nabii akasema hivi, hiyo masasi ya adui kusilie risasi lolote. Zile saa zote zikafunga, wakipiga kaa hazitoki, wakipiga kaa hazitoki. Wakaja wakakusanyika pale, wakawafikia pale. Aha, tunataka kuwapiga masasi. Wanapiga Mungu. Wakamwambia pigeni huko mpaka sisi tuwaruhusu kutupiga. Amnasikia masasi zenu zinalia huku chini huku juu. Hapana. Sisi tumwambia funga hiyo masasi. Wakafanya hivi hazitoki. Wakasema huko watu, sisi tuko watu wa Mungu. Tunaamuru jambo linakuwa Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo
Amina.
wa kuomba Mungu kama uko vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen. Mungu akanisaidia kwa hiyo. Siku ingine nakaa, kifo kinakuja kweli. Ilikuwa saa 6 usiku, 6 saa. Nikasikia kenye kiko mtumbu kikaja, kikaangukia huko. Nikawa mzito kabisa kama vile jiwe kubwa lenyewe liko mtumboni. Nikasema mimi nigeuze, geuza. Wakageuza. Kile kitu tena kikatoka huko kikaangukia tena huko na nigeuza. Kikakuwa kinabanana na dunia na udongo. Nasikia naanza mezwa na nini? Naanza mezwa na dunia na udongo. Nigeuze, nigeuze. Naenda tena hivi. Kile kitu tena kinakuja kinabanana na udongo. Watu wakaitana, mtu anaenda. Nikasikia mtu anakuja na funguo, akafungua masikio. Kaa. Akafungua mapua, kaa. Akafungua kinywa, pa. Nikasikia pumzi ikaanza kwa. Kwa. Mwenyewe alikuwa pale, akasema, mtu anakufa. Mama akaanza lia, mtoto wangu anaenda. Kinywa juu ya pumzi kutoka, kinywa hakifungi. Nikaanza kufanya. Akasema anaenda mshushe macho na kinywa afariki vizuri. Hapo niko nasikia. Mimi nishakaonja mauti ya namna mtu anakuwaka na fariki. Wewe hujui. Ndio maana nakwambia maisha yako yaweke kwa Mungu. Tubu na utumikie Yesu na utoe. Yesu atapambania maisha yako. Watu wanashusha hivi, wanashusha macho niende vizuri. Kinywa hakifungi, pumzi ziko natoka. Nikasema hivi, Mungu, mimi naona nakufa. Umefungua pumzi ishe. Nikamwambia lakini nakufa, kumbuka uimbaji. Unakubali mchawi abaki duniani, mimi ndio nifariki kule. Unampa mchawi nafasi, mshirikina mwenyewe ataimba, unampa nafasi sawa. Nikazimia. Nilipozimia akafunika mtu wa miguu. Kweli pumzi ikaisha na nikaisha, pumzi yangu ikaisha. Tumbo ilikuwa inapasuka na vimba. Watu wakaja, acha mama analia, mtoto anaenda, wenzake wanamwambia acha aende vizuri, tumbo ishavimba vibaya, ingepasukia humu ndani, haungeweza kumzika, tumbo lingesambaratikia humu ndani. Ungeacha aende vizuri. Kwa sababu tumbo ilivimba ikawa nyekundu. Sasa ngozi ikatoka, ikaanza kuwa na shida. Ile ngozi mkutoka, ndio hapo nimezimia na namwambia baba, mama acha niende vizuri. Mimi hapo nimeenda kuchumba na mbilali, yeye hapo analialia tu, mbilali wamekuja wamekaa, wengine wamewasha moto, basi tunasubiria asubuhi tufanye je? Tupate. Wakalia wakasinzia. Bado kwenye usingizi, na pia narudi kwenye mwili. Natingizika, niko kwenye mwili. Nafungua macho, watu wamelala. Nikanyamaza tu. Nikagusa ile tumbo, kile kitu kilikuwa kina ile mauti, ile ni pepo ya ile ndio mauti. Nimesikia tena inakuwa mwepesi, haijalishi tumbo inavimba. Nikakaa vile, nikasikia mama anamuka. Mtoto wangu anaenda. Bwana baba zake wanamwambia acha aende vizuri, huko ni nyumbani, Mungu anampokea vizuri. Nikasema hivi, nipo nimerudi.
Gani mzima Mungu wangu. Mtoto wa kike akateseka kweli. Mpaka tuone bana mama fulani. Ama wewe pita hii tumbo yetu itatoka humu. Tunashusha tu hii ndio kaburi. Tukaanza kukusanya kwenda kuzika. Mama alisikia vile, Mungu nikutendea nini mimi mtoto wangu asizikwe? Mimi na mimi namwangalia tu. Mimi sisemi. Mimi naona tu wa malaika. Naona hao wakuniua, siona kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Muda ukafika mpaka nikaona mtu watu wanachimba kaburi yangu. Niko na waona. Na wanamaliza kuchimba kaburi, wanaenda wanaleta ile kale kamti, wanapima maiti, wanapimaka maiti kabla wachimbe. Wanapima mwili wangu hivi. Wakapima hivi, wakasema kaburi ni hili. Tutakuja kuzika. Nikafungua macho, nikaangalia babangu yuko hapo, nikasema sitasema. Hawa hawatanisaidia. Nikamwambia Mungu, nimeona kaburi yangu, lakini sifi. Siweze nikafa mpaka nikushuhudie. Amen. Amen. Nikamwambia Mungu hakuna kufa mtu hapa. Mungu atusaidie. Amen. Ndio siku moja nalala naamuka, siku nakuja kuona mtu anakuja. Amevaa vizuri suti. Ananiangalia, anaangalia ananiambia tumbo yako inataka pasuka. Hii tumbo ni. Lakini uwe na imani. Kama utafariki, fariki ndani ya Yesu. Kama utapona, kufa ndani ya Yesu. Amen. Akalishika lile tumbo akaliombea, nikiwa katika ndoto. Akaomba akaniambia baki na Yesu. Nikasema asante. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wazazi wangu walikuwa wameokoka. Lakini juu ya kuona magonjwa yamepitisha kipimo, imani ikashuka. Wakaanza leta waganga wa kienyeji. Siku moja nakaa mganga wa kienyeji anakuja. Namwambia baba nini? Baba ananiambia nimeleta mganga wa kienyeji. Naanza kutapikisha tu. Hiyo ndio iko tumboni kwa mzee. Nikamwambia baba, imani yako imeenda wapi? Sema imani yangu ipo mwanangu. Mungu anapitiaka pote. Nikasema usidanganywe. Mungu hawezi pitia kwa waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji naye akasema, mimi nitamtunza. Nikamwangalia. Utanitunza kweli wewe? Ndio, dawa yangu nitakutapikisha utakuwa sawa. Nikamwangalia nikamwambia, toka mbele yangu. Sije kanipotezea uzima wa milele. Toka! Ule baba akachukua vyake akakimbia, na mimi nilikuwa nishakuwa kama vile mzimu tu. Kiongea mpaka unaogopa. Kwa vyake akakimbia. Nikaambia baba yangu aseme, baba, mtu akitaka fariki kanakuwa kakali. Mtu anakuwa kwenye ukingo wa kufa. Nikasema asante Yesu, nimekushindwa. Kimbia. Hapo mimi naiona mbingu huko naniletea majanga mengine. Mungu atuhurumie. Hapo mtu alipoondoka kuniombea asubuhi, asubuhi yake nikaambia wazazi wangu. Wiki ikapita, wiki ilipopita baba akasema mimi hapa nimesubiri upone upone. Mama akasema kila siku tunalala tuko tunakusubiri ufariki. Tunaamuka hatuendi kutafuta nani? Hatuendi kutafuta chochote chakula. Sasa hapa tunakuacha. Mungu atuhurumie. Hapa tunakuacha. Tunaenda tafuta nini? Tunaenda tafuta chakula. Nikasema nendeni tu. Wakaniacha na mdogo wangu. Waliponiacha, baba na mama wanaweza kukuacha, lakini Yesu hawezi. Walitoka mwaka mzima wanauguza mtu hafi, haponi. Na wengine wanalima, leo hawalimi. Watakula nini wengine watoto? Ikabidi mimi sasa nikaambia mdogo wangu, baki na mkubwa wako, kama atafariki tutatafuta. Tutakuita huko mashambani, kwa shamba za kwenda kukaa. Nilipobaki na mdogo wangu, Mungu akasema sawa. Hapo kwenye mawazo ya wanadamu inaishia, yangu inaanzia pale. Mimi nalala naamka asubuhi tu na mdogo wangu tu na mtoto mwingine wa dada yangu. Naamka asubuhi, naangalia kwenye nalala, maji imejaa, maji zimejaa. Nikasema maji imejaa. Kuna nini? Nikamwambia mdogo wangu njoo hapa. Akaniambia nije nifanye nani? Angalia maji natoka huko mpaka nafika huko kwenye mko. Hii tumbo inapasuka. Akasema Mungu wangu na niko mwenyewe. Nikasema acha kulalamika. Kama inapasuka utaenda wapi?
Sasa we angalia tu kama kweli tumbo yangu imebaki wazi, kaite mwalimu wa kanisa yuko hapo aniombee sala ya toba niondoke niende yangu mbinguni. Akasema ndaweza kufungua tumbo? Nikasema fungua, kaza roho. Tunaona maji nashuka mpaka kwenye manguo inatoka nje. Maji mengi. Akafungua tumbo. Angalia huku, hakuna alama ya kusema tumbo iko wazi. Akaangalia hapa, tumbo haiko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, dada, muujiza huu. Mungu alienda akachukua ile nyama ilikuwa imetoka mcho kubwa, njia kubwa, akaiweka pembeni, akafungula yale maji yako katika tumbo langu. Maji yakaanza toka, inapitia njia ya choo. Maji natoka, kile kizazi kilikuwa kimetoka nje, kinakuwa kinarudi ndani. Maji natoka, tumbo inapungua, kizazi kinarudi. Hamna dawa, hakuna mambo ya dokta, hakuna dawa yoyote yenyewe nilitumiaka. Amen. Mwambie mwenzako usikie makuu ya Mungu. Yaani maji yanaenda yanaisha, tumbo inaenda inapungua, kizazi kinaenda kinarudi tumboni. Maji yakaisha, kizazi kikarudi tumboni, tumbo ikapungua, nikawa hivi nilivyo. Nikapona kabisa. Bado hili donda bado. Maji yalitoka. Nakwambia ni hatari. Maji yalitoka. Uchawi ukabaki kwenye kitovu. Unasikia vizuri? Nikawa mzima, bakamuita mume wangu, mke wako amepona. Nikawa mzima, nikaanza enda mashambani, huko kwetu kwa tunalima, na napanda mbegu, narudi niko vizuri. Lakini nikifanya hivi, nasikia kitu humu hapa, kiapata hapa kinatingizika. Lakini sikuambia mtu. Mume nikamwambia, baba kaambia mama, huyu anarudi kwa mume wake. Mama akasema mwanangu aweza kaenda tena kwa wale wachawi. Nikamwambia mama, nitarudi, ule ni mume wangu, sitaki kuachika. Kama ni wachawi tunapambana nao. Acha tu nirudi, hii ni ndoa. Kuachana ni vibaya. Akaniambia sawa. Bakamwita mume wangu, mke wako amepona. Mume akashituka. Kila mtu alishituka. Bakunikimbia, walinikimbia kusema kama mimi ni mfu. Sasa mume akaniambia, unataka nikubebe kule? Nikasema baba amesema nirudishe kwako. Mimi ni ndoa yako. Akasema kwangu haurudi. Nikasema kwa nini? Mimi nilikuja kuangalia kama ni kweli umepona. Nikamwambia mama yangu, mke wangu amefanyaje? Amepona. Mama akaniambia huyo ni mfu. Huyo ni mzimu. Hakuna kwenda. Sasa aliyekuambia wewe ni mzimu ndio nikupeleke tena kwake. Kaa kwenu. Siku utapata nguvu vizuri, tutaenda maeneo mengine, nitaachana na familia yangu. Akarudi kwao, ananiacha nikiwa niko vizuri, niko mzima. Nikwambie, wachawi hata wanapanda kwenye ngazi za Mungu, Mungu hashindwi. Unanielewa? Nikatoka nikaingia sokoni. Nikafika sokoni nikamkuta mamukwe mwenyewe hakukuja hata kuniona namna nilipona. Nikakuta mamukwe, nikamsalimia. Akasema hivi, aseme wanadamu tunaanza kufariki na kufufuka. Alisema mbele ya watu wengine na mbele yangu. Kulikuwa wamama wengine wenyewe wananijua wa makanisani, wakanivuta. Wakaniambia nenda nyumbani. Nani aliyekufa akafufuka? Si ni wewe? Au sikii mama anasema pale mama yako Mungu ashukuru, lakini hii hadithi anaikatia nani? Si ni wewe? Nikatoka nikarudi nyumbani. Ilikuwa mchana. Kafika nyumbani usiku nikalala. Asubuhi naamka, kitovu kinaanza vimba. Naamka asubuhi kitovu kinaanza vimba. Nikasema Mungu. Nikatoka nikamwambia baba, kitovu kinavimba. Kinaanza sogea tu. Kinakuja tu. Hakiu. Baba kaniambia nikufanyeje? Unakataa waganga wa kienyeji. Wewe unamtegemea huyo Yesu wako. Mimi nishakwambia hivi tumeokoka, lakini waganga wa kienyeji nao wanaweza wakasaidia. Nikamwambia hakuna vya waganga wa kienyeji kusaidia. Nitume niende kwa mchungaji ama kwa muombaji aniombee, kama nitafariki niende mbinguni. Bora niko mikono ya wanani? Ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ufike kudakika za mwisho, Yesu akiwa upande wako, Yesu aliyekuita, gangana naye. Hata unaiona kifo, mganga wa kienyeji ni mwanadamu kama na wewe. Kama umekunywa dawa ya madokta mambo ya hayaendi, wewe ende mbinguni tu. Si mnaimbaka tutaenda mbinguni? Si mnaimbaka hivi? Sasa kwa nini unapougua unaenda kwa mganga wa kienyeji? Unatafuta nini? Ukienda kwa madokta, manesi hauponi, achia Mungu. Ukaombewa wewe hauponi, achia Mungu. Maana unabidi usafiri uende mbinguni. Amen. Nikasafiri kwenda kutafuta mchungaji. Nikafika pale nikamkuta mchungaji anaombea watu. Juu nilienda asubuhi, nikafika jioni, jioni nikalala kwa dada, kwa wifi yangu. Asubuhi akaniambia tunaamkia kwa mchungaji. Tukafika kanisani mwa mchungaji, tukakaa. Tulipokaa anaombea watu. Aliponiangalia, uweni na macho. Pe mwenzako mkono mwambie tafuta macho ya rohoni. Amen. Aliponiangalia akaniambia kaa tu, usiongee. Kamaliza kuombea watu wengine. Akaniangalia akaniambia hivi. Akaleta kiti akakaa karibu yangu. Akaanza niambia moja moja. Akaniambia ulilogwa, waliokuloga walikuloga, wakakuloga, haukulogeka. Huyu aliyekuloga alikupanya kwa chao. Walimwambia tuletee mtu tule nyama. Akasema nina mtu, nina kamtu kakali. Kukaweza hamwezi, lakini tukalogee mkitofu. Kitofu kinaua haraka. Wewe unapanga mipango, Mungu anapanga mingine. Kabidhi Yesu maisha, acha dhambi. Hii siku ya hatari, Yesu apambane. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kweli, unasema ukweli. Akaniambia wakachukua nyama ya mtu, kitofu cha mtu, wakaweka kwenye chakula, ndio kenyewe walikulisha. Kikafika mkitofu chako, tumbo ikakuvimba mwaka yote. Nikasema ndio. Ulichungulia, uliona kaburi? Nikasema niliona na walichimba, niko naona. Akaniambia hivi, dada, nikwambie, nafsi yako haiko hapa, bako na wewe huko. Nikasema ndio, na walotaka niko nao tu. Akaniambia hivi, aliyekuloga pepo zote zao zinakuangalia hivi, uko hapa kwangu, wanakuona uko mbele yangu. Ukisema unaenda onana na daktari afanye operation hiki kitofu, hautatoka kitandani. Ukisema uende kwa mganga wa kienyeji, huyo aliyekuloga ni mkubwa kuliko waganga kienyeji. Nikamwambia nifanye, akaniambia Mungu tu. Mungu tu. Akasema hivi, kifo kyako unacho haraka, kiko haraka. Lakini Mungu aliyenifunulia namna ulilogwa anaweza kanipa dawa ya kukuombea ukapona. Subiri niende tena mlimani. Huyo baba mchungaji alikuwa na mafungo, nilimkuta anatoka mafungo ya miezi hii. Mafungo ya miezi mingapi? Haiko hii unalala unakula tu, mtaenda kemea pepo, mtauma mapepo. Wewe unamalizaka wiki hauna mafungo. Wiki mbili haufungaki. Pepo pepo toka. Utauma mapepo. Tafuta nguvu za kufungua watu. Akaingia mafungo, aliingia mafungo ya miezi miwili, anatoka mafungo ya miezi miwili, macho yake yako wazi, na mimi nafika na niombe. Ndio akaenda uliza Mungu, nifanye nini? Huyu mtu nimeona umenionyesha kila kitu, atapona je? Mungu akamwambia, mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyemloga ni mwanadamu, aliyelogwa ni mwanadamu. Utafanya kitu. Kitu gani Mungu? Nenda uombe mlimani. Akaenda akaomba.
Tumbo itauma, tumbo yake itauma, atahara. Bule buchawi butapitia njoo ya choo. Akaja akaniambia, Mungu amesema utahara, tumbo itakuuma. Yaani tena utaenda tena kuangalia tena kaburi tena mara mbili. Nikasema kweli? Nikasema bora nipone, omba tu. Akaniambia kaza moyo, tumbo itauma. Nikasema ndio, wewe omba tu. Amen. Hivi tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Akaanza omba, tumbo ikaanza kata, tumbo ikauma, tumbo ikauma. Nikaanza angalia mtu mmoja washa kwa watu hao watatu. Nikaanza maana uso, macho hayaoni tena vizuri. Bana nguruma mtumbo, tumbo inalia gugu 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 gugu. Bana shusha umu, tumbo inatikisika gugu gugu gugu. Banavuta umu kwenye mishipa, banashusha umu, tumbo inalia gugu gugu gugu. Amen. Mwambie mwenzako aliye karibu yako, sikiliza huu ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mzalimu. Subiri sasa ni hale hala na wewe. Subiri sasa ni hale hala na wewe. Mtu anataka fariki, Mungu, mtu hajahara. Mungu unasema nini? Mungu akasema huyu mtu ahari. Mimi kitofu chake ndakikata chote kitoke, bule uchawi buko hapa kwenye tumbo, kupitia hapa kwenye tundu la hili donda. Kwa nini? Aseme nioneshe mchawi kama niko Mungu. Kwa nini asiale? Aliyemloga alisema nitamlogea mkitofu ndio nitamuua. Na mimi ndaonesha mchawi kama hana nguvu ya kuua. Na mimi ndakata kitofu kikatike na tumbo ibaki wazi na mtu aishi. Hivi mnanielewa? Hivi unaweza kushuhudia ushuhuda kwenye sipo? Uliuingiza vizuri kichwani. Unajua kama unaweza kushuhudia kwenye sipo na kuokoa mtu. Juu unaona kitu kiko live. Si wamama mliona donda? Si unaona kitu kenye kiko live. Una nguvu ya kukiongea, uko serious. Kwa sababu ulijionea. Kujionea kwa Toma, sawa, kunaleta imani. Sasa kikakatika katikati mbele ya dada yangu, ya wifi yangu, mbele ya mwalimu wa kanisa, mchungaji, mzee wa kanisa, walikuwa watu wanne. Kikakatika kyote, wakakata kyote, kikaja kile kitu kilikuwa kishakuwa kiapata hapa. Kikaja ule ungozi wote wakaleta bakatupa huko. Walipotupa tu nyumba ikaanza nuka. Wakatoka nje. Wifi wa mzee wa kanisa na mwalimu juu ya harufu. Vitu vikaanza toka, vinatoka mtungu yangu, manyama zenye kukauka. Usikie tu, usivione. Kuna mtu anasinzia kweli kwenye habari? Kama anasinzia mpige kofi. Amen. Mungu ni Mungu. Zile nyama zikaanza toka, zikatoka, muombaji analia, mchungaji. Harufu kwanza inamsumbua, anataka naye atoke nje. Mungu akamwambia hakuna kutoka nje. Ukitoka nje mtu anafariki. Kaa hapa. Mimi Mungu niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yuko hapo. Ukitoka mtu anakata roho. Hapa wewe, mimi Yesu niko ndani yako. Ukemee kusudi mtu azidi kuishi. Zile nyama zikaanza toka nje, zinapitia hapo kwenye donda. Ili donda lenyewe liko hapo, lenyewe mliona hapo. Zikatoka, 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 nyama zikaisha. Akazikusanya zile nyama za watu zenye kukauka, akachimba shimo, akazizika. Nyama zilipoishi, kukaanza kutoka vitu vidamu vyenyewe vinagandana gandana. Akavikusanya, wakachukua na vile vitenge wanafua, wanatega vingine. Vyote vikaishi. Vilipoishi, butumbu, butumbu nao bukatoka. Bukakaa nje. Mwalimu na ni mchungaji alikuwa amebaki mwenyewe, wenzake sasa walikimbia juu ya harufu. Alipoona butumbu akatoka nje akalalamika yeye mwenyewe, nimeua mtu, nimeua mtu.
Wenzake wakamwambia nini? Bandugu, nimeua mtu, mtu nao umetoka nje. Wenzake akamwambia sasa utafanya nini? Na kwa nini ulimuombea? Mungu atusaidie. Akasema mimi Mungu alisema niombe. Sasa tutafanyaje? Butumbu buko nje. Haburudi, buko nje unaning'inia. Sasa tutafanyaje? Bakaambia Mungu tupeleke wapi? Tuko vijijini, mbali na mjini. Madokta hawapo. Hata dokta mwenyewe iko hapo, hana vyuma vya kufanya operation. Anadi mavidonge ya kichwa tu. Ni vijijini. Kusema utoke huko vijijini, hata umweke mtu kwenye miti, utatembea siku mbili, ufike kwenye barabara, uchukue tena kwenye barabara, siku tena nyingine ndio uende mjini ufikishe mtu. Ndakuwa ningali hai kweli? Mungu akasema hapa, akawaambia madokta iko kazi yao, kazi yangu mimi. Mumwachie hapo. Nikawa nashinda hapo, nalala nakufa kesho, kesho hakuna kufa, kesho yake, kesho yake. Wakaanza kuwa wanafanya uji wananipa, nikinywa uji wote natoka nje, mtumbo unajaa uji. Nikinywa uji, uji natoka nje hapo, napitia hapa hapa, utumbo unajaa uji, wanaleta tena maji wanaosha uji. Wanaweka utumbo vizuri, unakuja unaingia. Nikaanza kuwa nasimama na utumbo, naenda na bulea, natoka nao nje. Nikawa nakaa utumbo na bulea, nalala naweka karibu yangu, buko nje na buko tumboni, habukatiki. Takufa kesho, kesho yake takufa. Utumbo ukakatika nikabutupa. Amen. Nikabaki hivyo. Mungu akasema nabaki na donda. Bado akasema hata pataka choo kubwa na choo ndogo. Mungu akasema ndafungua choo kubwa na choo ndogo. Mungu akafungua choo, njia zote akafungua, niwe naisaidia. Akasema lakini hapa patabaki wazi. Hivyo ndio chakula yangu najigawa mara hii. Nikila chakula moja napita hapa. Inapopita hapa hainuki, kidonda kileti damu, kidonda kileti busa, kiko tu hapo, nikila chakula napita. Ingine nakula naenda kujisaidia. Nakunywa maji napita, ingine maji naenda kwenye mwili. Hivyo ndio ninaishi miaka 26 nafuaka kila siku nafua, kila siku nguo yenyewe nakula vinatoka nafua. Miaka 26 nafuaka tu, sijawahi kufuru. Lakini wewe akikwambia tumikia Mungu unaleta visababu. Kichwa kinauma, sitaenda kanisani. Mimi donda hivi nilikuwa nasema kinauma tu. Mungu aturehemu. Amen. Mnanielewa? Twende tusome verse ya utoaji ili tumalizie na hiyo maneno. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema je? 10 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza nasema, palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ndio.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kuomba na kumwomba Mungu daima.
Huyo mtu alikuwa mchaji wa Mungu. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kufanya nini? Na kumuomba Mungu. Soma.
Akaona katika maono wazi wazi,
Akaona katika maono wazi wazi.
kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Ndio.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Ndio.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakwambia yakupasayo kutenda.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia hivi, Sadaka yako, mnanielewa? Sadaka yako na maombi yako na sala yako vimeenda kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Utakachokifanya ni hiki: peleka, upeleke mtu Yafa akuitie pete, kwa sababu sadaka zako zimekubaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakwambia na kufanya sadaka. Unapomtolea Mungu, Mungu ana njia nyingi katika utoaji wake. Banakwambia huyu Kornelio hakukuwa mwenye haki. Kornelio hakukuwa Mwisraeli, alikuwa mataifa. Lakini kwa sababu ya sadaka yake Mungu akamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamwambia, sadaka yako na sala yako imekuwa mbele yangu, nimekukubali. Sasa wewe unakubaliwa na nani? Unatumikia Mungu kwa njia ipi? Kweli uko vizuri na Mungu ili siku hiyo Mungu akakuone? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunachokifanya, tunachokitoa, Mungu anatuona. Tunapomtumikia Mungu bila manunguniko, Mungu anaona, atatulipa tu. Tunasoma kitabu cha Luka 12 mstari wa 33.
Luka 12:33.
33. Nasema nini?
Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwizi, wala nondo hawaharibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wala nondo hawaharibu.
Hawaharibu. Endelea.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na moyo wenu.
Amen.
Amen.
Tunaanza soma kitabu cha nani wa kwanza 9 mstari wake wa 9. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.